Na mashirika ya kijamii kutoka ukanda wa Pwani yakiongozwa na shirika la Haki Afrika yamekongamana na kupinga vikali ubinafsishaji wa bandari na kutaka serikali kuu kugatua majukumu ya usimamizi wa bandari kwa kaunti za Pwani. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Bandari za pwani kusimamiwa na serikali ya kitaifa imetajwa kuchangia pakubwa maeneo ya pwani kuendelea kudorora kiuchumi, vijana wengi maeneo haya wakikosa ajira, huku swala la utumizi wa mihadarati kwa vijana likiendelea. Ni hali ambayo imeshinikiza mashirika ya kijamii ikiongozwa na shirika la Haki Afrika wakishinikiza serikali ya kitaifa kuona kwamba rasilimali za bandari katika mkoa wa Pwani zinawanufaisha wa pwani.
Sisi kama wapwani kwanza tumeweza kupata hasara nyingi kwa sababu ya hatua hizi za serikali ambazo wamekataa kupeana majukumu kama vile ya bandari, majukumu kama vile ya afya na majukumu ya nyumba ambazo kulingana na katiba ni majukumu ambayo yanafaa kutekelezwa na serikali za kaunti. Kwamba ferries and harbors inafaa kuwa ni jukumu kwa upande wa county government, lakini kila kukicha tunaona serikali kuu inakataa kupeana mamlaka ya kuendesha bandari kwa kaunti za hapa Pwani. Kwa hivyo sisi tunazungumza kwa sauti moja na tunasema kwa kauli moja, hatutakubali kabisa kaunti za Pwani kunyanyaswa na kudhulumiwa na serikali kuu.
Tuko hatua ya kwanza ni hii ya kuikumbusha serikali majukumu yake. Hatua ya pili ni kuweza kuwaita wabunge wa pwani waweze kuwajibika kuishindikiza serikali, masenators na wabunge wa kitaifa waweze kuishindikiza serikali kisheria. Hatua ya tatu, ikiwa haitowezekana, tutaweza kumobilize wa pwani waweze kuandamana kudai haki zao kwa mujibu wa sheria ya Kenya.
Kwamba lao tutapewa hii bandari sisi tuweze kuimudu sisi wenyewe, basi tutakuwa na fedha za kutosha na kuweza kuangalia maneno ya afya, maneno ya shule, pia barabara, infrastructure pale, pia wale investors watakuja kuona. Pia haya maneno ya insecurity pia itaweza kupungua kwa kiasi kikubwa, sababu kutakuwa na investors. Pia hawa vijana ambao wanatumika sana kwa hizi itikadi kali wataweza kushughulishwa na
Bandari ya Mombasa, lazima kaunti ya Mombasa iwe na majukumu katika kuendeleza ile bandari. Bandari ya hapa Lamu, lazima kaunti ya Lamu iwe na majukumu ya kuendeleza ile, na bandari nyingine yote hata ikiwa ni Kisumu, kaunti ya Kisumu lazima ipewe mamlaka ya kuendeleza bandari ya kule Kisumu. Kwa hivyo tunasema tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kudhulumiwa. Sisi kama wapwani sasa tutasimama imara na kupigania haki yetu.
Na ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa wanaharakati hawa wakishinikiza tu bandari za pwani, bandari ya Lamu, bandari ya Mombasa, bandari ya Shimoni, bandari ya Kisumu pia ziweze kusimamiwa na serikali za kaunti, kwani rasilimali hizi zinafaa kuwasaidia wenyeji, ikizingatiwa kwa sasa ajira nyingi tu katika bandari hizi, hasa bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu zinawanufaisha watu ambao si wenyeji wa maeneo hayo, hali ambayo imepelekea maeneo hayo kuendelea kudorora. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.